Hey, isikilize hii beat yangu alafu tutakwenda kuifanyia mixing na balancing pamoja mimi na wewe. Sikuonyeshi jinsi nilivyo mix, tuna mix wote pamoja kuanzia from the scratch mpaka tunamaliza. Sikiza beat yangu the way inavyo sound right here. Yes, hivi ndivyo ambavyo beat yangu ina sound. Nimeshaipiga, nimepiga baadhi ya vitu lakini sijaifanyia balancing wala mixing. Ina maana vitu ambavyo unavisikia hapa hata kimoja hakijaenda kwenye mixer. Lakini mimi na wewe nataka nikuelekeze jinsi ya kupeleka vitu kwenye mixer na jinsi ya kufanya balancing ya kila kitu. Picha linaanza, hii beat nimepiga katika tempo ya 116. Na kitu ambacho naenda kukifanya hapa ni kwamba ninakuja hapa kwenye drum pattern yangu, sema mbona nacholea drums, kisha ninakuja hapa na select all. Nikibonyeza select all hapa kwenye all, ina maana zile vyombo vyote ambavyo nimepiga ndo hivi vitatokea hapa. Ukitizama hapa hakuna hata kimoja chenye namba na sikipi namba chombo chochote. Ninachokifanya, njia ambayo navitumia kuvipiga kwenye mixer, nabonyeza hii ya kwanza mara moja, alafu nabonyeza tena mara mbili. Yaani una double tap mara mbili, pap pap. Unaona ime highlight hizi zote hapa. Baada hapo nabonyeza control katika keyboard yangu, pasipo kuachia control nabonyeza L, pap. Ya, nikishabonyeza control na L tayari vinakuwa vimekuja huku kwenye mixer yangu vitu vyote. Ngoja nibonyeze control Z uone. Umeona? Ukibonyeza control Z mixer yangu hapa ni haina kitu. Ila nikija hapa nikibonyeza control L tayari vyote vimeenda kwenye mixer na vimejipanga kwa namba kabisa. Simple. Sawa, kitu cha kwanza ambacho tunaenda kufanya hapa, tunaenda kuangalia na pattern number 1, ambapo pattern number 1 nilipiga drums ambazo zina sound hivi. Ya, lakini hii kiki nilibalansia tangu kule kule na percussion zake. Ndio maana ukiangalia inapiga kwenye 6 hapa. Ya, ila nitaishusha kidogo. Ya, inapiga kwenye 6. Ukisikia na hii snare, hii hi-hat nyingine. Ya, kitu ambacho anakifanya hapa, kama kiki yako inapiga kwenye 6, hakikisha snare yako nayo ipige kwenye karibia na 6 au ipige kwenye katikati ya 8 na 6 pale, snare yako ndio ipige. Unaangalizia hapa. Sawa? Unaangalizia hapa kwenye hii mita hapa. Ya, simple kama hivyo. So kitu kingine ambacho nakwenda kukifanya, hizi percussion baadhi nilisha zibalance tangu huku. Kama ukiangalia huku unaona zimepunguziwa sauti, nyingi nyingi zimepunguziwa sauti tayari. Yeah. So kitu ambacho nakifanya hapa, nahitaji nipate panning. Yeah. Hivyo nagusa simple tu kidogo. Nikimaliza hapo naenda kwenye pattern namba 2 ambayo hii ni kodi, lakini kodi hii niliizima. Hii kodi niliizima. Unaona ndo hii hapa. Niliizima kabisa, sihitaji kuitumia. So tunaenda pattern namba 3, ni contact, nao niliizima. Baseline. Hii ndio kama melody yetu ya kwanza kabisa. Ukiangalia inavyopiga, inapiga hapa kwenye 12 dB, sababu huku niliipunguza. Ya, niliipunguza tangu huku kabisa. Kitu ambacho naenda kufanya hapa, nina add flute parameter EQ2 kwa ajili ya kukata low na high. Ya, kwa sababu nikiacha hivyo hivyo ita distort, kwa sababu hii melody yangu ina asili ya bass. Ya, nakata kwa kiwango hicho, huku pia ninakata. Simple kama hivyo.
Sitaki kuweka vitu vingi katika hii sehemu. Kisha nakuja sehemu nyingine ambayo ni trumpeta hii. Hii nakuja naipunguza hapa. Kingine nachoenda kufanya ni kutumia ile EQ. Hakikisha ile EQ unaitumia sana kwa ajili ndio msingi wako wewe wa kukata high frequency na low frequency. Lengo la kutumia hii EQ sana ni kuhakikisha kwamba hii nani yetu, hii beat yetu kwanza inapata space. Yaani space ndio kila kitu. Yaani vyombo vilivyolia viachiane nafasi kusikika. Ndio maana tunatumia hii kukata low na high. Kama ukiona ya tunakata mpaka labda hapa, tuache space sababu bass itapiga huku, kiki inachezea hapa. Kwa lazima vitu vingine vipunguze. Alafu then hii nataka niiwekee reverb kwa sababu official sitaki isikike sana. Kwa hiyo nitaiwekea reverb afu niirudishe nyuma. Naiongezea wet afu napunguza dry na ishusha ili saundi iwe inalia kwa nyuma. Perfect. Alafu sasa ninachokifanya inatakiwa ni iwekee pancake. Naiwekea pancake tu ili iweze kuwa ina rotate. Kwa hiyo nitafungua plugin, nitaadi pancake yangu hii, kisha nitakuja hapa na nitakuja hapa kwenye one bar. Kama unatumia headphone nzuri au unatumia muziki mkubwa sio simu, nadhani utakuwa unasikiliza hii sound ina trumpet inapiga kushoto inapiga kulia ina rotate. Na ishusha kidogo. Yeah, baada ya hapo tunaenda kwenye sound nyingine ambayo ni Zenology. Ya, hii ni Zenology ambayo pia niliipiga kama intro pale ikapokea vinanda vyangu. Ukicheki inapiga juu sana, ipo 12 na naishusha kidogo nayo hapo. Alafu pia nitaadi hii EQ kama kawaida. Lengo ni tupate space ya kutosha. Lengo ni sisi tupate space ya kutosha. Hii nitaipani kidogo iende huku. Alafu nitaadi stereo nini? Stereo shaper. No, stereo shaper, soft clipper, stereo enhancer. Nitaadi stereo enhancer, nitakuja hapa nitachagua hapa alipoandika for string ili ikae hivi, itanuke. Yeah. Ninaipani pembeni kwa sababu gani? Kwa sababu drums zangu zinapiga katikati. Kwa hiyo lazima ziachiane nini? Ziachiane space. Kitu kingine naenda kuweka ni snare bounce, ambayo ndio snare ambayo inapiga pale kwenye log drums. Hii inaishusha kidogo hapo hapo. Yeah, sitakuwa na vitu vingi na hii snare sababu tayari ilishamixiwa vizuri. Kuna drums zingine ambazo natumia kama ziko mixed vizuri, hauhitaji kuanza kugusagusa sijui kuinyonga nyonga, no. Na after hapo melody bounce. Ya, hii ni ile melody ambayo inapiga pale kwenye hizo log drums zilizochanganya pia. Nitakuja kwenye guitar melody. Hii ni guitar ambayo nimetumia, hii guitar nimetumia nani? Nimetumia what the fuck? Nexus. Ya, nimetumia Nexus. Yeah. So baada ya hapo nitakuja moja kwa moja kwenye nini? Nitakuja moja kwa moja kuadi hii kwanza kwa ajili ya kuipa beat yetu space. Yeah, so nitahitaji nikate hizi low hapa ambazo hazihitajiki, nitahitaji kuzipunguza. Hii nitaipeleka huku. Yeah, kwa nini nimeamua kuipeleka huku? Kwa sababu hii gitaa na hii hapa, hii melody ya kwanza zinalia sehemu kubwa ya beat yangu. And then after hapo nitakuja nita apply Fruity Love nini, Fruity Love limiter hii hapa, hii love filter hii hapa, alafu nitaipunguza hapa. Ya, ukiangalia hapa iko chini sana, inapiga kwenye 18 na kwa hiyo nakuja hapa kwenye hii nani yenyewe na iongeza kidogo hapo hapo inatosha. Baada ya hapo naangalia saundi nyingine. Yaani hakikisha msingi wako mkubwa unapokuwa una mix beat ni kukata low frequency, high frequency ili kuweza kupata balancing nzuri, ili uweze kupata balancing nzuri ya nini, ya sound yako. Ya, baada ya hapo sitaki kugusagusa sana. Nitakuja nita apply log drum. Hizi tayari nilishazi balance zina sound vizuri. Ya, nitaachana nazo na hata hii pia. Hizi tayari nilizibalance kipindi nazipanga kule nje. Hii ni bezi. Ukiangalia bezi yangu inapiga sehemu kama hii, nilipunguzia huku nadhani kwenye peak. Ya, bezi nilipunguza kidogo, lakini nikisikiliza hii bezi yangu na kiki vinakinzana. Kwa hiyo ninachokifanya nachukua kiki nakuja na side chain hapa, umeona? Alafu na add kwanza hii EQ kwa ajili ya kukata bezi. Bezi nakata sana kwenye huku kwenye high. Baada ya hapo nakuja na apply limiter. Na apply limiter kwa sababu huku bezi nimeside kiki nimeside chini kwenye bezi, so nitahitaji kufanya side chaining nzuri kwa ya compressor. Kwa hiyo nabonyeza hapa compressor, nakuja hapa kwenye side chaining, nina add kiki yangu hii hapa. And then na play bezi na kiki ili nisikie the way zinavyo sound pamoja. Sawa, ambao ni hii hapa na hii hapa. Alafu nitakuja huku nitazima hawa wengine. Alafu nitafungua huyu. Sasa hapa ndipo kazi ilipo. Tunafanya side chaining ya kick na bass. Make sure unafuatilia video hii sababu vitu vyote naelezea kwa urahisi zaidi. Kuna threshold, kuna knee, kuna ratio, kuna attack na kuna release. Hizi ndio sehemu ambazo sisi tunacheza nazo. Tunaanza na threshold. Alafu tunakuja kwenye ratio, tutaweka 6 4 4.6. Ninapokuwa na nyonga hizi ratio, ukiangalia hapa ndio utakuwa unaona vipimo vinatokea hapa. Huu ndio uzuri wa FL Studio. Kwa hiyo nitaweka 4 4.6 4, yeah. Hiyo ina maana compression isiwe kubwa sana. Sawa? Yaani kila kitu kisikike natural. Yeah, release na attack nitaacha kama ilivyo, nitaongeza tu kidogo hapa iwe kuachia. Alafu nitakuja kupunguza hapa kwenye threshold, nitakata zaidi. Yeah, perfect, perfect, perfect. Na baada ya hapo tunakwenda sehemu nyingine ambapo ni kwenye pads. Yeah, hizi ni pads ambazo niliziadi hapa. Nitaweka hii pia, nitakuja nitakata hii. Yeah, zina low kubwa, kwa hiyo nitakuja nita apply hii and then nitakata. Yeah. Simple tu kama hivi. Lengo la maana ni kwamba kabla hujafanya vitu vingi vingi, kwanza kuadd saturation manini, beat yako ni lazima iwe na nini?
iwe na space, vyombo vimepeana space. Kwa hiyo lazima ukate vile unavyoweza ili kuipa space nzuri nini? Kuipa space nzuri beat yako. Kitu kingine ambacho sijakifanyia balancing ni shakers. Niliadd pia some shakers right here. Hizi hapa. Ya, hizi ni shakers. Baadhi ya drums, shakers, sample ambazo zilikuwa mixed vizuri, hauna haja ya kuanza kufanya nini, kuanza kuzinyonga nyonga, kuziwekea ma effects. Sawa? Yeah. And then to play vyombo vyote kwa pamoja tusikie how vinavyo sound. Simple tu like this. Kuna hii ya dog pia hii. Simple. Tayari ukishasikia beat yangu imepata ule uhai kwa sababu vitu vingine nimeviweka vizuri. Hapa ndipo napopata beat kali kwenye balancing hapa ya fader zako hizi sauti, hichi kilie hapa, hichi kilie hapa. Hapa ndipo sehemu ambapo beat kali inapopatikania. Sijui umenielewa? Sio kuweka ma plugin na vitu mengi mengi, hapana. Kitu kingine ambacho huwa mimi ninakwenda kukifanya na nitakwenda kuadd bass. Nitaanza na hii bass hapa, nita right click, nitakuja hapa move dog to left hapa. Nadhani ni hapa right here, hapa to left itahamia huku. Hii itakuwa ni nani yangu ya kwanza na hii ni ya pili. Yeah. Hizi ni group ambazo ni mbili mimi nitazitumia. Kwa kuanza nitaanza ku highlight hizi hapa kuanzia hapa mpaka kwenye hizi shaker hizi. Afu nitazi highlight, nitazipa, nita change color. Nitazipa color ya kijani. Alafu nakuja hizi ninazisend hapa. Nina route to this track only. Kwa hiyo zitakuwa zinaingilia hapa kabla sijaenda huko. Na kinachofuatia kingine ni mimi kucheza na hizi nini? Hizi some melodies ambazo ziko hapa. Kwa hizi nazo pia nita highlight mpaka hapa. Kwa sababu hizi zote hizi nazo ni melody. Kisha nitazi change color, nitazipa maybe this one. Alafu hizi nitakuja nitazi hapa. Nitaziroute hapa. Kwa hiyo hii ya green ni drums na hii hapa nyingine ni melodies. Sawa? Alafu hizi log drum nazo nitakuja nitaziroute hapa kwenye drums. Log drum nazo nitazipeleka hapo. Nadhani hivyo ndivyo vitu ambavyo nimegusa. Alafu vitu vingine kama nini, hii ni effects yangu nayo haina shida, hiyo nitaachana nayo. Sasa kitu ambacho nakwenda kukifanya hapa, ninakuja hapa kwenye drums hapa. Hizi ndizo drums zangu hizi, si ndio? Na ndiko zi sound professional kabisa. Ya, kitu ambacho nakifanya hapa kwenye drums, nakuja ninataka ni add plugin kwa ajili ya kuzipa punch drums zangu, sawa? Kwa hiyo naweza nikatumia plugin easy ya Waves ambayo ni Vitamins. Ya, naweza nikatumia Vitamins na ifungua hapa kama jinsi ambavyo unaona. Let us wait open. Ya. Nitakuonyesha design ya plugin mbili ambazo unaweza nikazitumia kati ya hii ya Vitamins au nyingine yeyote kati ya hizi. Very easy, very simple. Lakini make sure umesubscribe, turn on notification, video zangu zikupite, like, na kila kitu kitakuwa nini? Kila kitu kitakuwa fresh. So baada ya hapo ikishafunguka hii vitamin, sikia inavyo sound beat yangu. Nakuja naingia hapa kwenye mastering, afu na select mastering 1.
Tayari plugin moja imenipa matokeo ya kuboost drums zangu. Nikiizima sikia zinavyo sound. Naiwasha. Ya, alafu naipunguza hapa kidogo. Ya, and then naweza na add plugin nyingine ambayo ni SSL Bass Compression. Hii ni plugin ya SSL, hii ni compressor. Ya, ratio au unaweza ukaja kwenye preset hapa kuangalia preset kama ni ya drums, drum bass crash, threshold. Safi, simple kama hivyo. Ya, hii vitamin C naweza nikaizima nisiitumie, nitatumia compressor peke yake kwa sababu hii beat bado mtu msanii ataenda kurekodia. Sawa. Na nikija hapa kwenye hii melodies, nahitaji melodies zangu ziwe na glue ya kutosha, zishikane. Kwa hiyo moja kwa moja nitakuja kutafuta flute compressor. Nahitaji nitumie tu compressor kawaida ya ndani humu. Au utakuja utacheki hapa kwenye ratio, nitatumia ratio ya 2.1 hivi. Yes, 2.1. Attack nitatumia 20 au mpaka 30 hapo. Alafu kwenye release naweza nikatumia 80 mpaka 150, yaani iwe faster hapo katikati hapo, yeah, kitu kama hicho. Na after that threshold inabidi sasa ni balansie. Alafu then after that nitakuja niongeze gain hapa kidogo. Yeah. Sasa hii ndio tips ambazo mimi huwa mara nyingi nazitumia kubalance biti zangu. Na balance hivyo simple sana na napata biti yenye ujazo mkubwa. Kwa hiyo kama unatumia sound ambazo ni nzuri, siri ya kupata biti kali, anza kuchagua sound ambazo ni nzuri zenye ujazo wa kutosha, alafu chagua drums ambazo ni nzuri, ziko mixed vizuri, haitokulazimu wewe kuanza kumix mix kuongeza ma effects ndani. Sijui umenielewa? Fanya balancing nzuri ya instrumental zako. Ukimaliza hapo you ready to go. Usifanye mastering pale kwenye sehemu ya mastering hapa, usianze kuongeza vitu hapa kwa sababu hii beat bado msanii ataenda kuimbia. Sasa ikiwa overcompressed kuna vitu utamisi. Sijui umenielewa? Kama ni mgeni katika video hii, katika channel hii, make sure umesubscribe, turn on notification, video zangu zingine zisikupite. Wote mnanifahamu. I go by the name Makandi Boy, Makandi on the Drum. Bye bye.